Klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans sio kwa bahati, wanastahili yote. Wataalamu wa mambo wanakwambia ukiitazama Yanga inavyocheza haswa mechi kubwa, bila shaka utakubaliana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba wana timu bora na timu shindani sana nchini Tanzania. Wanamaliza msimu kwa mataji matano ambayo wameyapata kutokana na ubora wa timu yao. Kombe la kwanza ni Toyota Cup, kombe la pili ni Ngao ya Jamii, kombe la tatu ni Muungano Cup, kombe la nne ni Ligi Kuu ya NBC Premier League, kombe la tano ni CRDB Federation Cup, kombe la FA. Mara baada ya kushinda goli 2-0 dhidi ya Singida Black Stars, magoli ya Duke Abuya pamoja na Clement Mzize yakapeleka ubingwa kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Jambo kubwa kabisa kutoka kwa Yanga hivi sasa ni maandalizi ya paredi ya kihistoria. Wao wanasema paredi hili ni paredi ambalo halijawahi kutokea, yaani ni paredi ambalo litakwenda kutengeneza historia, na wakaandika njia ambazo watakwenda kupita asubuhi hii ya leo mida ya saa 4 kuanzia Airport Terminal 1, wataelekea Tazara, wataelekea Keko, kisha wataelekea Karume, baadaye watapita Msimbazi, mwisho wataenda Jangwani. Hili ni paredi la tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 4 asubuhi uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 1. Wananchi wanatakiwa kukutana uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuanzia saa 4 kamili za asubuhi. Paredi hilo la kihistoria litakwenda kutengeneza mvuto wa kipekee kutokana na namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanaonekana wamefanya maandalizi yao. Sasa comment za mashabiki kutokana na hiki ambacho Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kukifanya ni kama ifuatavyo, nami nitakwenda kusoma. Huyu anasema mkipita Msimbazi spika ziteme Aviola kwa nguvu. Huyu mwingine anasema kila Yanga ikishinda kombe Ahmed Ali ana kazi ya kuandaa waraka wa kuwafariji Simba, huku akicheka. Huyu mwingine anasema Msimbazi tutaendesha spidi ya kinyonga. Sawa. Huyu mwingine anasema asante Mwenyezi Mungu, tumeshinda vita vingi sana kwenye huu msimu. Huyu mwingine anasema hapo nyumbani kwa akina Aviola Mwenda atoe hotuba ya lisali moja. Okay, huyu anamaanisha Israel Patrick Mwenda aweze kuzungumza masihara haya. Huyu mwingine anasema kama unaamini kuwa hii paredi ya leo itakuwa kubwa kuliko zilizotangulia, gonga like na makolo wote wataumia sana, weka kopa la Yanga hapa. Huyu mwingine anasema tukifika makao makuu ya ile klabu isiyo na kombe tupate nyimbo ya Viola kwa nusu saa. Okay. Huyu mwingine anasema tukifika Msimbazi inatakiwa tuweke screen kubwa kuonesha magoli yetu yote tuliowafunga Kolo, then Mkude na Chama watalihutubia taifa pale. Mwingine anasema da, mnapita kwenye lile jengo la kina Viola FC lililochoka. Mwingine anasema tutakaa sana Msimbazi. Mwingine anasema msingepita Msimbazi mngekuwa mmezingua. Eli mpenzi anatamani kuyaona makombe. Sawa. Mwingine anasema Aviola ameyatimba msimu huu, mkifika Msimbazi Chama atoe hotuba lisali zima. Bana, hizi ni kejeli za mashabiki wa Young Africans kuelekea kwa mnyama Simba kwa sababu wanapita mtaa wa Msimbazi. Huyu hapa ni kwa mtani wa jadi wa Young Africans. Hapa namzungumzia Simba Sports Club, ndio mitaa yake hiyo, mitaa ya Msimbazi. Mwingine anasema next time tunataka supu ya Simba kwa sababu ashakunywa supu ya ngamia. Wananchi hatuna dogo. Mwingine anasema da, hizi foleni za barabarani sijui itakuwaje. Okay. Mwingine anasema hii timu nyie, mimi nakufa kwa raha. Sawa. Mwingine anasema it is not how much we have but how much we enjoy that makes happiness. Huyu kaongea Kiingereza akiwa na maana kwamba sio kwa idadi ya jinsi gani tuna enjoy, lakini ni kwa namna gani tunapata furaha. Sawa. Unasema jamani, itakuwa live au? Huyu anauliza hivyo, lakini nadhani kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia hakuna jambo litakaloshindikana. Paredi hili lazima litakuwa live kutokana na uwepo wa vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vingependa kuwajuza Watanzania kuweza kuona paredi la kihistoria la Dar es Salaam Young Africans. Mwingine anacheka anasema Msimbazi au sio? Mwingine anasema muda huo tupo busy na kulijenga taifa. Sawa. Mwingine anasema kumekucha tuwai paredi.
Huyu mwingine anasema mashabiki wenzangu, huu ndio muda wa kuipa timu yetu thamani, na thamani ya timu inapanda pale sisi tunapokuwa wanachama hai. Kwa hiyo huu ndio muda wa kwenda kujiandika tuwe wanachama hai ili tuichangie timu yetu, maana ukubwa tulionao sio wa kushindwa kuwa na wanachama hai milioni 1, ni aibu kubwa. Huyu yeye ameamua aweze kuzungumza kwa namna hiyo. Huyu mwingine anasema Msimbazi anacheka, yani Mbezi hajawahi kuja kabisa, sio kweli. Okay, huyu analalamika hivyo bana kwamba Yanga hajawahi kufika Mbezi. Comment ni nyingi sana za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakizungumza kuhusu njia zitakazopita paredi la kihistoria la klabu ya Yanga kusherehekea ubingwa wa makombe matano ambayo wameyachukua msimu huu wa 24-25. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sports. Wakati wote sisi tumechangamka bwana. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote sisi kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.